Ya maadili na kupambana na ufisadi imejibu madai ya kampuni ya Amailo Investments kupitia wakili wake Jack Bigambo kuhusiana na kesi ya zabuni katika kaunti ya Turkana. Kampuni hiyo ilikuwa imelalama kwamba maafisa wa EACC walikuwa wakihitilafiana na kesi hiyo, ila msemaji wa EACC Eric Ngubi amekanusha madai hayo akisema ni juhudi za kuficha ukweli baada ya kampuni kupokea mamilioni ya pesa kwa kazi ambayo haikutimizwa kwa mujibu wa zabuni katika kaunti hiyo ya Turkana.
It is important to clarify that the Commission does not engage in such monkey business. The Commission is guided by the law and evidence whenever it is discharging its duties. What is happening is that EACC has been investigating loss of public funds in the county government of Turkana. This is a case where an employee working in the county government of Turkana, using the company in question, that is Amailo Company, Amailo Investment Company, using their own company through proxies and family members, purported to have delivered goods to the county government and therefore obtained money in payment. So those are allegations that EACC has been investigating, involving a total amount of Kenya shillings 185 million. EACC, as part of that process, has been able to go to court, and we have been able to secure orders freezing 36 million Kenya shillings that we found in one of the bank accounts belonging to the defendant company.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, seneta maalum Karen Nyamu ana